Dada.
Ehe.
Mambo.
Kaka vipi?
Samahani dadangu. Ah, nilikuwa nakufuatilia muda kweli kati ya Mungu dada.
Eh.
Yaani nimekuona kule, nimekuona mtaa kwanza, mtaa pili, mtaa tatu. Dada.
Kwa kote huko ulikuwa unanifuatilia mie.
Dada unapuyanga wewe.
Nipwenge mji wangu, mji wote wangu.
Sewe.
Niambie.
Safi za wewe.
Safi tu.
Mzima eh? Unatokea wapi?
Nimetoka huko kuzurura zurura, kunyosha nyosha miguu.
Na unazurura.
Na kwa nini usizurure?
Nimekuona Magomeni kwa miguu. Yayu, nimekuona Tandika.
Wewe tena.
Yayu, nimekuona.
Kaka, hebu ongea shida yako. Magomeni huko huko, Tandika kote huko jamani.
Okay, mimi shida yangu kubwa dadangu, labda nikwambie ukweli, mimi nina shida ya namba yako ya simu.
Namba nauza.
Namba.
Namba nauza kakaangu. Namba hamna, namba ya bure, hamna kitu cha bure sasa hivi.
Sawa, namba unauza shilingi ngapi kila namba moja?
Namba nauza 10,000 ila naweza nikakupunguzia 5,000.
Ah, mimi sitaki unipunguzie. Haina haja.
Nikuuzie hivyo hivyo.
Hivyo hivyo eh. Sasa mimi nataka unipe namba hizi mbili nakupa 20,000 dadangu.
Namba mbili. Wataka namba mbili?
Namba mbili tu.
Nitakupa namba ambazo hazipatikani.
We nipe zote.
Zote.
Zote. Andika.
Ah, usijali. Hela ipo.
Andika.
Ah, nipe changu mimi.
Ah, mimi sina.
We kaka, nipe changu.
Sina, sina dada kia Mungu.
Nipe bwana. Nipe changu.
Sina.
Hebu nipe.
Ah, kiongozi.
Mm.
Habari yako bwana?
Sasa kwema.
Ndio. Eh bwana, nguo zetu hizi. Hii hapo inaitwa Insta Rock.
Ah, ndio ndio.
Hii hapa imetoka Uturuki bro.
Mm.
Nguo zinakufaa kabisa. Hii hapa hii ni kwa ajili ya beach boy.
Mm. Ah.
Beach boy, kusikia beach boy ndio hizi hapa hizi.
Sasa hizi mbona zinaonekana sio type yangu hizi.
Ah, sio tipu yako eh? Ah, koko. Hii haikutoshi bro.
Hiyo. Ah, hainitoshi.
Hii hapa hii.
Hizi
Sema hii hapa unajua imekaa vizuri ujue kwa ajili ya nani? Kwa nyinyi watu wa nani wa kutembea kwa miguu nyinyi inawafaa kabisa yani.
kwa ajili
Nyinyi si ndio Mbagala Tandika.
hii nzuri, ila sasa mimi sipendezi kama hizi, yaani panda zile kidogo za
Za kubana bana. Zipo hii hapo. Umeona hiyo hapo hii?
ndio ndio.
Hii hapo hii. Kutosha hiyo.
Hii bwana sio katalogi zangu.
Bwana. Unakaa biashara ngumu. Ah, sasa haina shida, haina shida bro.
Haina tabu.
Ah, kwa shukrani bwana.
Haina tabu.
Mungu akubariki bwana.
Poa poa.
Da, salama ngumu. Mtu wa tatu huyu. Nimekosa hela. Mtu wa tatu maskini ya Mungu. Dunia hii.
Kila siku unatoka hapa asubuhi unarudi jioni huna shilingi 100 mwanaume. Wewe hela zako unapeleka wapi? Kama sio kwamba una malaya yako wengine huko unawaonga. Alafu mimi hapa kazi yangu nikija ni kazi ya kukuogesha wewe, naomba ukanitafutie hela. Mimi usinitibue sasa hivi. Usinichanganye kabisa, usitake nikudhalilisha hapa.
Sasa mbona unataka kuwafaidisha watu?
Ehe, watafaidika haswa. Kwani hawajui kwamba una hela maskini tukuze.
Kwani wewe hujui kukosa?
Kanitafutie hela. Usinichanganye.
Sasa vipi shemeji, tatizo nini?
Vipizi vya sigara.
Huyu bwana shemeji yako mimi nishachoka bwana. Ugomvi kila siku, hajui kukosa huyu.
Maana ndivyo alivyo baba. Ila cha msingi kilichokuwepo ni nini ndugu yangu? Usikate tamaa. Maisha ndivyo yalivyo hivyo. Cha msingi hapo kilichokuwepo wewe ni kupambana tu kiume. Maanake ndivyo alivyo.
Wewe nawe ushauri wako peleka angaza. Naona mnanichanganya tu wote. Nataka hela. Nataka hela. Nenda uendavyo, nataka hela.
Ah, kiongozi.
Naam, salamu alaikum.
Habari, safi kwema.
Kwema.
Safi bwana.
Naam.
Bro, pigo hizi hapa hizi. Naam.
Na vijana hizi kabisa ndugu yangu.
Hii hapo hiyo imetoka nani hiyo German.
Ah, toleo jipya hili.
Hii jipya kabisa 2025.
Hebu hii
Hii hapo Indian. Afu hapa hii imetoka nani?
Turuki.
Da, sawa sawa. Hii hapa tuna inaliwa ngapi maana?
Yapo 34.
34 34 shilingi 34 nini?
34. 34,000.
34.
Yeah.
Ah, shehe wangu. Haya mapigo ulioniona nayo ndugu yangu sio ya hela hiyo.
Ah.
Yaani hapa nimetoka zangu bondeni huku napandisha juu, ina maana kwamba nimechoka na nimechoka kweli.
Pole bro.
Kwa hiyo ndugu yangu nikasema labda niangalie kama nitafanikiwa kuiona ninayoipenda au itaonifaa, basi niangalie kitu nitakuwa nacho, lakini huko ulikofikia mbali sana.
Wewe una shilingi ngapi bro kwa naye?
Ah, kwa kweli mifuko yangu bwana, yani mtihani hapa hakuna kitu.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa picha ni wewe endelea tu kuendelea na kuomba Mungu.
We bro hapo kwenye mambo yako hujabakisha hata jela au buku ni maji.
Ah, bana mimi sina kitu ndugu yangu.
Hauna?
Yaani Mungu akipenda fanya mambo yako.
Ah, sawa bro. Na maskini ya Mungu wewe. Kaka kapendeza huyu, afu hela hata hana, maskini ya Mungu. Da. Haya. Ye tumba safi, tumba safi, tumba safi. Tumba safi kutoka Ugiriki. Bro kwema? Habari yako? Bro, umeona nguo hii? Kutoka German. Hii imeletwa na tetemeko la Uturuki. Hii 2025 ndio inatoka, lakini wamefanya hivyo kwa ajili ya majanga. Umeona hii hapa hii. Hii kutoka Marekani 2024 ndio inatoka. Umeona hii? Hii 2000 na hii inaitwa Dezo Washington. Hii hapa hii inaitwa Kutakinte Stakinataka. Bei nafuu sana bro. Tuunganishe bro, tuungishane bro, in short tuungishane. Kumbe naongea na bubu. Bro. Leo nimeingia choo cha vilema maskini ya Mungu eh. Mkono ndala mguu ndala. Maskini we. Kazi ya mtumba hii inatupa mtihani, kazi ya mtumba inatupa mtihani hii. Shikamoo bro. Blaza nakuamkia. Bro, nakuamkia. Bro nakuamkia. Kwani leo nimekanyaga mdudu gani? Babu jinga ina mafikiri, mali yako inaliwa. Mali yako inaliwa. Mali yako inaliwa. Hey, mali yako inaliwa. Mali yako inaliwa. Babu jinga ina mafikiri, mali yako inaliwa mama. Inaliwa, inaliwa, inaliwa. Leo siku mbaya leo. Bad day. Bro, mimi nilikuwepo. Ila Waswahili wanasema hivi, babu jinga inama ufikiri, mali yako is eaten. I'm going.
Bwana.
Vipi?
Safi za wewe.
Sawa, kwema kabisa.
Sio kwema.
Hivi.
Mbona tuambiani rafiki yangu? Tunatembea mtaa mmoja, tunatembeza nguo rafiki yangu. Kumbe mimi siuzi kwa ajili yako.
Sasa kila mtu na biashara yake bro.
Sio kila mtu na biashara yake, tunabaniana riski rafiki yangu.
Sasa kubaniana riziki vipi? Hebu angalia manguo ulivyoshikashika hivi eh? Hii asi manguo bukujelo bukujelo unaokota eh? Sasa kila inabidi ubrand biashara yako. Hebu angalia kazi zilivyokaa vizuri.
Sana.
Eh? Hebu angalia Monstino kwanza, angalia Monstino. Umeona kazi zilivyokuwa kali? Wewe unachukua manguo hata kuyanyosha uyanyoshi ndio unafanya nini sasa? Kila mtu na riziki yake bro.
Kumbe umetumwa mwanangu.
Katumwa nani sasa?
Wewe umetumwa, baridi haina shida.
Eh?
Baridi.
Yaani wewe mwenyewe ulivyovaa, hebu angalia ulivyovaa, yaani ufanani na kuuza nguo, hebu angalia mtu nilivyowaka hivi.
Kiswaga babu, kiswaga.
Wewe usiseme swaga wewe unavaaje kama hivyo?
Kwenda huko.
Wewe vipi wewe mboi wewe? Eh?
Kuuzi na uzi.
Watu wengine wachawi nini?
Mchawi mwenyewe bwege. Ah, tajiri.
Naam.
Kwema kaka.
Kwema kwema.
Ndio. Eh bwana, mimi nina shida na wewe, lakini shida nilokuwa nayo ni mkeo anaumwa vibaya mno.
Mke wangu mie.
Hey, nimepita pale anaugulia kweli kweli, anasema mimi nakufa, nakufa mimi nakufa, nakufa, nakufa. Nikasema hapana, ili ndugu yangu lazima nimtafute tukajue nini cha kumsaidia mkewe.
Umemkuta nyumbani anauma mke wako.
Anaumwa na garagara, majirani wamepaka wamebao, wamejaa kibao.
Eh bwana, hebu
Twende twende. Umesikia? Karibu sana, mpaka karibu sana. Jisikia uko nyumbani. Eti jisikia uko nyumbani wakati kwako. Bwana, hapa tumekuja kunifumanizi. Subiri nikuoneshe. Wenyewe tuko nje, nyinyi tokeni wageni nyinyi.
Nani jamani usumbufu?
Nyani kunguni. Toka. Angalia sura imemjaa kauji wa magimbi. Toka.
Toka baby.
Ona mambo hayo. Mimi nilikwambia before. Tena nilikwambia nikakwambia unatakiwa uwe makini na mwanamke wako. Mkeo sio mzuri. Mkeo ana tabia mbaya. Ana tabia mbovu. Sasa umeona mambo haya? Nilishakwambia kubwa jinga inama ufikiri mali yako inaliwa. Mali imeliwa na bwana Toru. Toru. Toru kala nyama yako vizuri tu. Nyama ya tembo. Pole sana. Usipandishe pressure, usipandishe sukari. Mimi sitaki mambo kama hayo ya kukamatwa. Si umeelewa vizuri? Asante.
Si ulipi kodi?
mke wangu.
Mke wako ndio.
Kumbe ulipi kodi baba nakusaidia mkeo?
Yaani umefikia kipindi unapeleka wanaume ndani.
Unakula, unaoga, halafu unaniuliza naingiza wanaume ndani. Unategemea hivyo vitu vyote mimi natoa wapi? Wewe si una kazi, wewe una hela?
Bane.
Eh?
Kumbe shemeji. Kumbe Sifa bwana kaja kufichua siri za watu wengi. Nimefichua siri yako kwamba yeye ni malaya. Nafichua tafsiri ya mumeo kwamba mumeo ni Mario unamlea. Hey, halo, kiboko ya uchafu. Sasa naona hapa wameroa. Wameroa, wameroa, wameroa na mvua.
Kwa hiyo unashangilia ujinga huo.
Nashangalia ujinga, nimekuja kufichua maovu ya mkeo kwamba ni mkeo mshenzi na mwenyewe kumbe Mario, wewe hujui.
Mimi
Mimi sio hata mshenzi.
Naam.
Mwanaume wote mwenye hela kwangu namuhitaji. Wewe na mitumba yako hii.
Nani mimi?
Wewe ndio.
We niache huko shetani bwana, we shetani bwana niache.
Shetani unamjua ukimwona, wewe hutaki raha.
Shetani si rangi yako, niache mimi.
Umuoni mwenzio anavotoka jasho?
Mimi sitaki mimi.
Hmm? Njoo bana.
Sitaki, sitaki.